Yesu akawaambia wale vipofu wawili ambao walimjia wakamlilia wakisema, Bwana wa Daudi, turehemu. Yesu akawaambia, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hilo mnaloliomba? Wao nao wakasema, ndiyo, tunaamini. Yesu akawaambia, mpokeni kwa kadiri ya imani yenu. Imani yako ndiyo inafungua mlango wa kupokea kiwango cha mahitaji yako mbele za Bwana. Kiwango chako kidogo cha imani utapokea kulingana na kiwango hicho ulicho nacho. Hebu ongeza imani yako sasa tunapomleta mtumishi wa Mungu ili aweze kutuhudumia kwa neno takatifu, neno ambalo litakuhamisha utukufu hata utukufu. Simama juu na mshangilie Yesu Kristo kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana.
Haleluya, haleluya. Vizuri, tunapoelekea kusikiliza, pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wema huo. Haleluya. Kwa mara ya kwanza hatujasikia manunguniko ya namna yoyote. Watu walikula, wakanywa, wakafurahi kwa amani na hapakuwa na manunguniko ya namna yoyote. Mungu akubariki sana uliyejitoa kwa ajili ya kongamano hili. Shike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kujitoa kuandaa kongamano hili. Mungu akubariki. Mwambie Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye uhai wake wanaomwimbia Muumba mbinguni.
Baba, ninalitukuza jina lako. Asante maana umeshuka ukiponya watu sasa. Baba, waliokuwa na mateso katika miili yao, Jehova umeshuka katikati yetu, umeshuka kuponya, umeshuka kubariki, umeshuka kuinua, umeshuka kufungua. Baba, tunakuabudu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako. Pokea heshima, pokea sifa, Jehova. Oh Baba, tunakuinua. Asante Mfalme, asante Bwana wa Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba utukufu. Pokea heshima, pokea sifa, utukufu wote ni wako Bwana, nguvu zote ni zako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna upendo zaidi yako, hakuna mwenye rehema zaidi yako, hakuna wa huruma zaidi yako. Wewe ni mfalme wa falme, hakuna mwenye nguvu, ni mkuu wa ufalme wa dunia hii. Baba, pokea heshima, sifa na utukufu wako Bwana. Baba, asante kwa uwepo wako mahali hapa, asante kwa nguvu zako, asante Baba kwa malaika wako ambao wamefurika mahali hapa. Baba, tukikuabudu pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, asante Mfalme. Amen. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako ajabu ambao Mungu wa mbinguni uliweza kuonyesha kwa mwanadamu ulipotufia msalabani Bwana, ili tukapate kuokolewa. Tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tumetengwa, hatukuwa na Mungu duniani, lakini Baba ulitukutanisha na nafsi yako kupitia mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Baba, tunapoangalia leo sifa, majina yake na nguvu na uweza na utukufu ulio juu yake Jehova. Baba, fungua masikio ya moja moja kiroho, fungua macho moja moja kiroho, ili Bwana kwa kujua hayo Baba akatembee katika maisha ushindi katika dunia hii iliyojaa giza. Baba akatembee akashinde kila endapo kwa utukufu wa jina lako. Hata aliyeingia hapa Baba akiwa hana uzima, akiwa dhaifu, akiwa amepooza, amepata ajali na viungo vyake vyote vimeharibiwa, katika jina la Yesu Baba, uponyaji ukapata kutokea sasa. Aliyeingia hapa akiwa ameteswa na mapepo na majini, katika jina la Yesu Kristo mapepo na majini yakapata kumwachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mamlaka yako, ninaomba utukufu wako, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu zikapate kuweza kushuka juu yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Somo letu la leo, mkuu wa wafalme wa dunia. Sema mkuu wa wafalme wa dunia. Sema kwa nguvu zaidi, mkuu wa wafalme wa dunia. Sijasikia hizo sauti. Ya kwanza na mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 7. Biblia inasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Sema shahidi aliye mwaminifu. Piga kelele, sema shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa. Sema mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa ufalme wa dunia. Sema na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, kwa Mungu, naye Ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia watamwomboleza kwa ajili yake. Na amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa, ametuleta hapa. Ninaamini hujaja hapa kwa bahati mbaya. Mwangalie jirani yako, mshike mkono, mwambie hujaja hapa kwa bahati mbaya. Mwambie hujaja mahali hapa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7, Biblia inatueleza sifa na majina ya Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inajaribu kueleza sifa za Yesu, kazi za Yesu, majina yake, yeye ni nani. Inajaribu kueleza kwa upana sana na mara nyingi, ili mwanadamu ambaye hawezi kumuona kwa macho sasa ya damu na nyama aweze kuelewa tunaposema tunamwabudu Yesu, tunamwabudu mtu wa namna gani? Tunaposema Yesu ni Bwana, tunapoombea hata wagonjwa tunatumia jina la Yesu, tunamaanisha nini? Ni nini hasa Yesu huyo ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwachanganya sana wanafunzi, hata walipomuona anakuja juu ya maji anatembea, Biblia inasema upepo ulikuwa ni mkali sana katika bahari. Biblia inasema wanafunzi walipomuona wakaogopa, wakapiga kelele. Na hatimaye alipoingia katika chombo, Biblia inasema akawaambia upepo, ewe upepo na bahari, nyamaza utulie. Na kweli Biblia inasema pakawa na shwari kuu. Wakati mmoja pia alikuwa amelala, pakawa na dhoruba kali. Walivyomwamsha akamwambia, Bwana, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia. Walikuwa wanajua uwezo kwamba Yesu ana uwezo usio kwa kawaida, anaweza akafanya kitu ambacho si cha kawaida, lakini hawakutumaini kwamba angeweza kutuliza upepo na bahari kwa namna rahisi nyepesi namna hiyo. Wanamuuliza, Bwana, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia? Si kitu. We don't have any value to you that now we are perishing and you're just here sleeping. Our Lord kwako. Yesu alipoamka, Biblia inasema akasimama tu namna hii, akauambia upepo, labda akafanya mkono hivi, ewe upepo na bahari, nyamaza utulie. Uwe na adabu upepo, uwe na heshima. Ninapita hapa hapa, naanza kulaumiwa na hawa wanadamu kwa sababu yako upepo na bahari, nyamaza utulie. Biblia inasema pakawa na shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wanafunzi wake wakabaki wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Hatujawahi kuona. Tulidhani kwamba labda angeanza hatimaye angepiga magoti, labda akaanza kuomba akirukaruka kwenye mtumbwi. Jana anaongea tu maneno kwa urahisi namna hiyo, ewe upepo nyamaza utulie. Upepo na masikio, bahari inasikiaje? Wakati huo bahari ilinyamaza, wakaogopa sana, wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Mamlaka ya namna hii ni mtu wa namna gani? Watu wengi hatujui Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Right, kama ungejua Yesu ni mtu wa namna gani na ukaamini kwamba tangu ulipookoka Yesu aliingia ndani yako, usingekuwa unatetemeshwa na vimakata Tungesema tuyataje, labda hata tungeandika kitabu kizima cha majina ya Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo yeye yuko milele, siku zote, miaka yote yeye yuko. Aliyeko, tunaona jina la pili anatajwa aliyekuwako, sio tu kwamba yuko hapa kwa sababu alianzia kwa mtu fulani, hapana. Aliyeko lakini alikuweko tangu milele. Jina la tatu tunaona atakayekuja, aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja, ni huyo huyo Yesu anatajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wengine wote walipolala, hakuna mtume tena mwingine atakuja, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona pia anaitwa Yesu Kristo. Utazaa mtoto utamwita jina lake nani? Nani? Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao. Na neno Kristo maana yake the anointed one, mtiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokozi na mtiwa mafuta ndio tunasema Yesu Kristo. Lakini tunaona katika Ufunuo pia anaitwa shahidi aliye nani? Shahidi aliye nani? Mwaminifu. Lakini tunaona jina jingine linatajwa hapo, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaona mkuu wa wafalme wa dunia hapo hapo, wala sio mbali. Lakini tunaona tena ukisogea hapo chini utaona anatajwa pia, anajitaja mstari wa 9 na kuendelea, anasema yeye ni Alfa na nani? Na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Lakini sehemu nyingine anatajwa ni yeye aliye na funguo za mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbele tena anatajwa aliye na funguo za Daudi. Lakini jina lake jingine anatajwa Simba wa kabila la nini? La Yuda. Ukisoma katika Isaya sura ile ya 9, Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9, hayo yote ni majina na sifa za Yesu. Isaya sura ile ya 9, Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haya ni majina ya Yesu. Huyo mtoto mwanaume tuliopewa ni nani? Ni Yesu. Waweza kuona, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake nani? Mshauri wa ajabu. Hilo ni jina jingine la Yesu, anaitwa Mshauri wa ajabu. Jina jingine anaitwa Mungu mwenye nguvu. Sio Mungu dhaifu, hapana, Mungu mwenye nguvu. Jina jingine anaitwa Baba wa amani, Baba wa milele, na anaitwa pia Mfalme wa amani. Ukisoma hapo anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Na wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Ufunuo Yohana anaitwa pia ni nyota yenye kung'ara asubuhi, lakini pia anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Ana majina mengi sana. Chemichemi ya maji yaliyo hai, chemichemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpatanishi ni huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana alivyokuwa akifunuliwa katika kisiwa cha Patmo, baada ya kuwa amejaribu kumuua kwa namna yoyote ikashindikana. Miongoni mwa mitume ambao hawakuuawa na mapenzi ya wanadamu, wakiwa wamechochewa na hila za shetani, mitume wengine wote waliuawa. Maana yake nini? Wengine walipigwa, wengine walisulubiwa, kama kina Tomaso aliuawa kule Kalamina, maeneo ya India. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilikuwa nimeenda sehemu moja kule India panaitwa Rajput, iko karibu na Somavaram Jagapet. Wakawa wananieleza kutoka hapa kwenda kwenye kanisa la Thomas ni kama mwendo wa masaa kadhaa. Kuna kanisa ambalo lilijengwa wakati wa Thomas Tomaso aliuawa huko, alitoka huko mashariki ya kati Israeli akaenda kupeleka Injili, aliuawa na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapinga Injili na akauawa akiimba akisema, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, haleluya, sitarudi, sita. Alipokuwa akihubiri injili ya Kristo Yesu maeneo hayo kwa Wahindi, wakapigana na injili, wakapigana na kweli, wakaamua kumpiga, wakampiga, wakampiga, lakini walihangaika sana kumuua. Na alipokuwa wanapiga hafu, sasa wakatengeneza moto mkubwa sana, halafu wakawa na mkuki, wanaume wenye nguvu wa Kihindi wakaweza kumpiga mkuki tumboni ukamtokea mgongoni, halafu sasa wakaushikilia wakamning'iniza kwenye ule mkuki, wakahakikisha wanachana chana akifa. Watakatifu wengi, mitume hao wengi waliuawa, wengine walisulubiwa kule Misri. Petro alisulubiwa kichwa chini, miguu juu, kwa sababu alivyokuwa akitaka kumuua akasema, msinisulubishe kama mwana wangu. Kama tumeshindwa kuelewana, mimi siwezi kuacha kuhubiri Injili na mnang'ang'ania kuniua, basi kama mnanisulubisha, nisulubisheni kichwa chini, miguu juu. Akasema hivyo hivyo, wakamsulubisha wakamuua. Unajua Yakobo alikatwa kichwa na Herode, na Biblia inasema Herode akiona ya kwamba amewafurahisha sana Wayahudi, akamkamata na Petro naye akamtia gerezani, ili akitaka kesho amtoe kwa hila ili naye auawe. Bwana akamtuma malaika, kwa sababu wakati wake ulikuwa hujafika, akamtoa mle gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wauana Mtume Yohana, acha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, unajua alikatwa kichwa, alikatwa kichwa na Yesu akiwepo bado. Paulo alikatwa kichwa kwa amri ya Mfalme Nero, akakondolewa kichwa. Sasa kila walivyojaribu kumuua Yohana ilishindikana. Kwani kuja akafa akiwa mzee sana. Utaona zile nyaraka zake anaeleza tu juu ya upendo. Penda nini? Penda nini? Maana upendo usiri wingi wa dhambi. Kama yeye alivyotupenda kwanza, sisi nasi tupendane. Aliona mambo yote mengine ni ubatili. Aliona nguvu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu alivyoutoa na jinsi ambavyo alimtetea kila adui aliyeinuka alipojaribu kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu kumuua ikashindikana, wakampiga. Wanatheolojia wanasema kuna wakati ambapo walimkamata wakachoma visu, wakipiga kisu namna hii, kisu kinapinda, usipoangalia kinakukata wewe mwenyewe, unakuwa kama unachoma jiwe. Kama umechoma kisu kwenye jiwe, kinashindwa kwenda, kinaweza kukuchana wewe mwenyewe.
Tunamna mafuta yamekurukia mahali fulani. Wangapi washawahi kuungua mafuta? Wengi washawahi kuungua mafuta, hata mimi nishawahi kuungua mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usijiulize nilikuwa nafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakarangiza. Jua kukarangiza. Nilikuwa napenda sana kupika. Sasa nilivyooa nilihangaika sana kuacha kwenda jikoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akiungua mafuta, usipoangalia unaumuka pale pale ngozi. Kwa hiyo mafuta huwa yanaweza kuchoma kwa nguvu sana, kwa sababu temperature yake huwa inazidi ile kuchemka kwa kawaida kwa maji kwa 100 degrees centigrade. Mafuta yanachemka, yanakuwa na moto zaidi. Kwa hiyo wakamchukua Yohana wakamroweka kwenye pipa lenye mafuta yanayochemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amri ya mfalme tu, wakishawishana na wenye waabudu miungu ili wamuue asiendelee kumhubiri Yesu aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na baada ya siku kadhaa akapaa kurudi kwa Baba. Awamnyamazishe wengine wote wamemuua, amebaki yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanatheolojia, wanahistoria wanasema walivyomweka kwenye lile pipa wakashangaa, yaani yale mafuta yakawa kama ndiyo yametoka dukani, hayajawekwa kwenye moto tayari, yanachemka namna hii, lakini wanakaona kazee kamzee Yohana kanaogelea kwenye pipa la mafuta, mafuta hayakaunguzi wala akapigi kelele. Kanawaambia, jamani, mambo haya mnayoyatenda hamwezi kuniua kabla ya wakati wangu kufika, hamwezi kuthubutu. Ndani yangu ninaye mkuu kuliko yeye aliyeko nje. Mwaminini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaogopa sana hao watu, wakasema lakini huyu mtu ana uchawi wa namna gani? Wakasema ngoja tutamtenda tunalolitenda. Wakakaa usiku vikao vyao, kesho asubuhi wamemfunga, wakampandisha kwenye merikebu, wakampiga makasia kwenda mbali kabisa. Kulikuwa na kisiwa kinaitwa Patmo. Kisiwa kile kilikuwa kikaliwi na watu, kwa hiyo wanakaa tu makenge huko, majoka, basi wanyama wanyama tu wengine, ndege. Kwa hiyo wakampeleka huko ili wahakikishe kwamba yaani anakufa mwenyewe kwa kukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasijue ya kwamba ndani yake yuko mkuu wa wafalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndani yake yuko mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walivyotupa huko, wakarudi, walivyokuwa wakiondoka, wakamwambia mzee, ujanja wako na ujeuri wako eti Yesu Yesu, basi sasa Yesu wako akuokoe, unacheza na sisi. Mzee Yohana akawa anawapungia mikono tu, vijana anawapenda, Yesu anaokoa. Naomba mwende mkilitafakari hili kwamba Yesu anawapenda na nyinyi hamwezi kuniua kabla wakati wangu. Ninawabariki, Mungu wa mbinguni awabariki sana, kwa sababu mmenileta mahali ambapo ninaweza kuona uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walivyowacha pale, wameacha, wanajua labda huko kuna majoka makali yatamwangamiza. Ilikuwa ni tofauti sana. Mzee Yohana akaenda siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ya kwanza ya juma, siku aliyofufuka Yesu Kristo. Ni kama leo. Alipokuwa amemwacha, na labda ilikuwa ni Jumamosi jioni wamemtupa. Asubuhi yake alikuwa amekwenda mahali fulani akatafuta labda jiwe zuri au karibu na maji mwaloni mahali fulani, akaanza kumwabudu Yesu, akamwambia Yesu, ninakupenda, ninakumbuka nilipokuwa nimeegama kifuani kwako Baba, ninajua ya kwamba kweli wewe ni mfalme wa wakuu, ni mfalme mkuu wa wafalme wa dunia hii. Biblia inasema nilipokuwa katika roho asubuhi siku ya Bwana nikimwabudu Bwana, nikasikia nyuma yangu ngurumo kama ngurumo ya maji mengi. Nilivyogeuka nyuma na mbele, nikamwona mtu mmoja ambaye alikuwa anang'aa sana, uso wake
Ulikuwa unang'aa kama jua, kama mwangaza wa jua, na ndani ya kinywa chake kulikuwa kunatoka ulimi unaotoka ni kama mwali wa moto. It's like a blazing fire. Kama ukiwasha labda stove namna hii, unaona moto kama wa kijani kijani, blue si blue, kijani si kijani. Sasa alivyokuwa anaongea Yesu, ulimi ule ulikuwa unatoka kama mwali wa moto, kana kwamba kuna moto ndani, lakini macho yake yalikuwa yanang'aa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia namna hii, alifunga mshipi, miguu yake ilikuwa inang'aa kama shaba iliyosuguliwa, inang'aa, nywele zake ni nyeupe. Anasema niliyouangalia nikaogopa, nikaanguka chini, nikawa kama mtu aliyekufa. Akaja Yesu akamshika mkono Yohana, akamwambia, usiogope Yohana, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Nilikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai, ni hai milele na milele. Usiogope. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa amemshika, anatetemeka, nguvu zimeisha. Ni kwa cha Ufunuo Yohana alipewa mahali ambapo maadui zake walikuwa wamepanga kwenda kumtenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maadui wanapanga kwenda kukutendea mabaya mahali fulani, usiogope, kwa sababu mahali hapo Bwana anataka kwenda kusema na wewe. Bwana anataka kwenda kujionyesha nguvu zake. Bwana anataka kujionyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu na utukufu. Haleluya! Niongezee sauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walienda kumuua, lakini hawakumuua, wakampeleka kwenda kuongea na bwana wake aliyekuwa ameachana naye miaka kadhaa bila kumwona, lakini mara hii hakumwona akiwa katika hali ya unyonge na namna yote ya kuonewa. Hakumwona tu kama mwanakondoo. Alikutana na Yesu, akakutana naye kama mfalme wa wafalme, kama mkuu wa wafalme wa dunia hii. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzee Yohana, ni kuendelea kumkumbuka huyu Yesu aliyesulubiwa msalabani, ni kuendelea kukumbuka uweza wake, na ujue hata kama wenye mamlaka ndio wameamua kwamba wewe upelekwe, ujue kwamba Yesu ni mkuu wa wafalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mafunuo yote, Biblia inasema baada ya mafunuo yote Yohana wakashangaa, wanamuona tena ng'ambo ya pili walikokuwa wamemtupa, wakashangaa mzee Yohana anatembea akiwa na gogo la choo kwenye ubavu namna ameweka kwenye nani hapa kwenye kwapa, anatembea mjini. Wanashangaa, wanaambiwa mzee Yohana yuko stendi anahubiri. Acha nikwambie, wale watu walikimbia, hawakuweza kuthubutu tena kumfuata. Haleluya, haleluya, haleluya! Waliwaza aliyemtoa huko ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuatempti kumuua tena, wakakaa mpaka Yohana alivyokuwa mzee akafariki mwenyewe. Yesu asipoangalia jina moja tu la Yesu, anaitwa mkuu wa wafalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa dunia hii ni marais leo. Nchi ambazo zinatumia ufalme na malkia ni nchi chache sana, zimebaki kama Uingereza, lakini bado japo malkia ndio mtawala, lakini bado waziri mkuu anakuwa na nguvu sana za utendaji wa kiserikali. Leo karibu kila mahali wanatumia nani? Wanatumia jina rais. Kwa tunaposema mfalme unaongea juu ya marais. Kwa kama Biblia wangeweza kuitafsiri sahihi leo, inatakiwa iandikwe ni mkuu wa marais wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wafalme ndio walikuwa wanatawala wakati ule hapakuwa na jina rais, wao ndio walikuwa wanatawala. Sasa huyu mkuu wa ufalme wa dunia anaitwa Yesu Kristo, aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba
Wako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yale aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu. Amen. Tumepokea. Maana imesema heri asomaye na asikiaye maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Sema shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa. Sema mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Sema na mkuu wa wafalme wa dunia. Tungesema hapa na mkuu wa marais wa dunia. Yeye apendaye, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia watamuomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika Kristo, katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya kwanza na siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukapeleke katika turudie mstari wa ngapi? Mstari wa 11, ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni, na kuvaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kisha kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Kumbe blazing fire inatoka kwenye macho, upanga mkali ndio ulikuwa unatoka kwenye kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomuona, sema nami nilipomuona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama. Uyaandike mambo hayo uliyoyaona na hayo Yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo, siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na za vile vinara saba vya dhahabu zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, yani wachungaji wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nalikuwa katika roho, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, siku ya Bwana, akasikia sauti sio ya kawaida. Alisema kama mfalme na mkuu, sema na mkuu wa wafalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa dunia hii ndio wanaotawala, sema ndio wanaotawala. They govern. They govern. Na ndio serikali inaitwa the government. They govern people. Wanawatawala watu, wanawatawala, wanawaongoza, wanafanya wanachotaka. Bwana Yesu, ni majina tena tofauti tofautiana. Wana wa Israeli walikuwa na waamuzi. Umesoma habari za judges, waamuzi wa kwanza, waamuzi wa pili, wale walikuwa wanawaamua watu, wanawatawala. Wakatoka hao katika Israeli. Mungu alikuwa anawatawala wana wa Israeli moja kwa moja, wakalilia wapewe mfalme, wakapewa mfalme Sauli, mfalme wa kwanza katika Israeli. Kwa hiyo wafalme ndio wanaotawala watu, wanatawala nchi nzima nzima, pamoja na kuwa na sheria na nini. Tena kama serikali zetu za Kiafrika namna hii, wafalme ama marais wanakuwa na mamlaka ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mtu unaona watu wanapenya penya wakikutana na Rais Magufuli, wanapenya penya. Kulikuwa na mama mmoja juzi juzi kule Mbeya, anasema baba amepenya penya, alikuwa na bango cheka cheka, tupo bango la nini? Wewe unataka kutuchongea kwa rais hapa, tupo bango huko. Sasa kumbe rais amemwona bwana, anang'ang'ana na watu usalama, shikilia huko na kule. Naona walikuwa wamesahau, kwa sababu yule mama alikuja akasema, yaani kila wanapokuja viongozi wakuu wa nchi nawekwa ndani. Kwa hiyo tu akisogea sogea, yule mama yuko wapi? Kamata, weka ndani kidogo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rais ametokea ghafla Malawi. Sasa labda hata wakupewa taarifa wengine, huwezi ukajua. Ametoka Malawi na ndege juu, ameshuka uwanja wa Songwe. Mara huku na kule, huku na kule, huko mjini mkutano. Sasa yule mama naye alikuwa ametoka, sio anakaa Momba, sio wapi huko, ametoka amekuja Mbeya mjini. Sasa hajulikani. Kumbe kijana wake wa kiume amelawitiwa na baba limoja hivi. Sasa ameharibiwa kabisa, anatoa tu kinyesi. Kwa hiyo ameshahangaika yule mama, ameenda polisi, ameenda wapi, ameenda wapi. Halafu kwenye kesi wakaandika kwamba mtoto wake wa kike ndio amelawitiwa. Sasa ameng'ang'ana, mwenye mamlaka amemwona mfalme wa Tanzania. Amefanya nini? Amepiga piga hivi mwisho, mwacheni mama, njoo mama, usi mwacheni aje. Sasa walisahau kumweka ndani. Yule mama ameenda pale, anahangaika, analia. Akasema, mheshimiwa, hebu mwacheni akae hapo aongee. Eleza mama. Akapewa kipaza sauti, akaanza kueleza, akaporomoka. Ukifika kwa mfalme unatakiwa kuporomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaporomoka yule mama akasema, baba, naomba unisaidie, kijana wangu amelawitiwa na baba mwenye miaka 55, na wameandika kwenye kesi kwamba eti mtoto wa kike wakati ni wa kiume. Nimeenda sijui kwa nani, nimeenda kwa nani, na dokumenti zake alikuwa amezificha kwenye maziwa hapa, akatoa dokumenti zote. Rais akasema zileteni hapa, leta hapa. Zikapigwa picha, msaidizi wake wa sheria, piga piga picha, wasije wakamchania chania hapo, akamwambia hapa alikuwa mwongo tu.
Akasema ninaomba mama huyu sio RPC wa wapi asaidiwe, mkuu wa mkoa, na nataka sio tena kuomba, nataka, ninaagiza mama huyu amaliziwe tatizo lake mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mnipe taarifa mimi. Sasa rais amesema, unafikiri utamweka ndani tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kamkatia na hela pale ya kwenda kumhudumia mtoto wake kidogo. Baba, naomba huyu alindwe, akipata madhara mtajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa na imani na mtawala, na mtawala atatatua matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtawala ni wa Tanzania peke yake, lakini leo tunanena habari za rais, habari za mfalme, habari za mtawala ambaye anawatawala hao marais pia. Wao ni watawala, lakini wanatawaliwa na mfalme wao na mkuu wao anaitwa Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Kuja kwa Yesu akiambia omba, Yesu anaweza akakuponya magonjwa yako. Yaani sijui, lakini unajua sasa kwa sababu nina matatizo mbavu zimevunjika, nimeshajaribu hospitali haiwezekani. Ngoja tu niombe, Baba wa uweza, oh, niponye mbavu zangu. Akiangalia namna anaona madhabahuni tu kuna mhubiri ana shati jeupe. Hivi kweli huu sio wenda wazimu huu ama ni ujinga? Kwa Mungu tunakuja kwa Yesu kama hivi tulivyokusanyika. Biblia inasema wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Huyu mkuu wa wafalme wa dunia yote yuko mahali hapa. Kama watu wanaweza kabeba mabango, beba bango lako leo na wewe, hebu njoo kwa Yesu kwa imani katika afya lolote lile unaloliwaza. Wao ndio wanakaa wanasema, jenga hospitali hapa ili watu wapate afya, halafu weka magala, sijui ghala la chakula wapi Rukwa, weka wapi. Wao wanagalvani, wanatawala kila kitu. Hawa wanatawala vipande vipande vya dunia, lakini yuko mmoja ambaye anatawala dunia yote, afya yote, uzima wote, elimu yote, uchumi wote uko mkononi mwa Bwana Yesu. Yeye ndiye mfalme wetu na mkuu wa wafalme wa dunia hii. Haleluya, haleluya. Kesha mauaji mzuri, weka ndani huku kidogo dogo. Rais akapata habari, akatuma watu, toeni toeni wenyewe wao, akatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mkuu wa Tanzania tu anaweza kuamuru hayo, huyu mkuu wa dunia yote, sio tu dunia, ni mkuu wa mbingu na nchi, anatawala mbinguni na anatawala kuzimu, anatawala dunia yote. Akisema huyu mtoe katika kifungo chake, hakuna mwampara atakayekushikilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakufungua mchana wa leo, wewe uliyeonewa atakufanyia haki. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sema mkuu wa wafalme, mkuu wa wafalme wa dunia hii, mkuu wa wafalme wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa marais wakikutana na watu hakuna lisilowezekana, je, kwa mfalme wa dunia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Wako marais wenye nguvu kama rais wa Marekani. Ni rais, ni mtawala. Anatawala si nchi yake tu, lakini anadominate mataifa mengi sana duniani kwa sababu ya uwezo alionao wa kijeshi, wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawasubiri ndege zitoke sijui Marekani, wako huko huko. Hiyo ni kuonyesha mtawala huyo ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ilipiga kura ikasema, oh Bwana, Yerusalemu ni mji usiwani wagawanywe Wayahudi na Waisraeli wote iwe makao makuu.
Bwana wetu asimame. Kama hali ya kawaida, mwangalie Yesu kama mkuu wa wafalme wa dunia, kama wakuu wa dunia hii. Watu wanaweza kuendea na matatizo wakalia na wakafunguliwa, wakalia wakatendewa haki. Si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni, si zaidi sana Bwana wetu Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Alfa Omega. Wewe ni Alfa.
La Yesu hawana mamlaka wala nafasi, hawawezi. Achia, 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 achia. Nani wewe shetani kumfanya mtu atoke damu mfululizo? Kazi zako zinaharibiwa, mipango yako inabomolewa, ngome zako zinang'olewa kwa jina la Yesu.
Funika macho yako, tafakari neno hili. Huyu ni mkuu wa wafalme wa dunia. Ufalme wa dunia ukipatikana na kosa, ukikiri unafungwa. Lakini mfalme ambaye ni mkuu wa wafalme wa dunia yote, yeye kwake ni tofauti. Ukipatikana na kosa, ukiomba msamaha unafunguliwa. Uko hapa unajua kabisa hujaokoka ama umeokoka lakini ulirudi nyuma, unafanya dhambi siri siri, lakini sasa unataka ufunguliwe. Usifiche dhambi yoyote pale ulipo sasa. Unataka uyatoe maisha yako kwa Yesu, weke njia zako sawa, weka mikono yako miwili juu namna hii, weka mikono yako miwili juu namna hii, na popote pale ulipotembea, njoo mahali hapa. Azifichaye dhambi zake atafanikiwa. Njoo hapa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Njoo Bwana Yesu, njoo popote pale ulipo wewe, njoo, njoo, njoo. Watu wameshindwa kukutana na mfalme wa dunia hii na mkuu wa mfalme wa dunia kwa sababu walijificha. Ukijificha anakuacha hivi, lakini ukijitokeza kwake anakuhudumia na anakusamehe makosa yote. Njoo mahali hapa, bado unasema Mungu unatukana, unaiba, umejaa tamaa. Mikono yako juu, uliweka uliyekuja kuokoka. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Unahitaji kuombewa, njoo hapa. Nikirudi kukaa usinipate. Unahitaji kuombewa, njoo hapa. Usifanye mambo ya kujificha ficha. Unataka maombezi, njoo hapa. Funika macho yako sasa, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Wewe uliyekuja kuokoka, sema maneno haya: Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Funika macho, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, ulifute kabisa jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Sema katika kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Wengine wamenyamaza. Sema katika kitabu cha uzima.
Kitabu cha Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba nimeokoka. Ile damu iliyomwagika msalabani imenisafisha sasa.
damu iliyomwagika msalabani imenisafisha.
Bwana Yesu, uliye mkuu wa wafalme wa dunia, Baba uniponye, uniweke huru, maana nimetubu dhambi zangu zote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu uliye mkuu wa wafalme wa dunia, Baba, uniweke huru dhambi zangu zote katika wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Amen.
Endelea kuweka mikono yako juu sasa, weka mikono yako juu kila mmoja. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wa dunia. Ikiwa wafalme wa dunia wanapowaendea watu wamewatatulia matatizo yao, Yesu ana nguvu zaidi kuliko wafalme wa dunia. Ana majibu mazuri zaidi kuliko wafalme wa dunia. Weka mikono yako juu sasa, tulia mbele za Bwana. Uweza Bwana usio kwa kawaida uko hapa. Shetani ambaye amekuonea kwa namna yoyote, mapepo ambao wamekuonea, wamekufunga, manyampara wanasema utatoka hapo, unatoka sasa hivi. Weka mikono yako juu sasa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkuu wa wafalme wa dunia yote, kwa jina la Yesu, pepo wa namna zozote, majini ya kila namna, kutoka katika bahari, kutoka ziwani, kutoka milimani, pepo mliotumwa kutoka kwa waganga wa kienyeji ili mumuue mtu, ili muhakikishe hasara, kwa jina la Yesu Kristo, ili mlete shida katika nyumba yake. Pepo toka ndani haraka, funga mguu, toka nje. Funga mguu, toka nje haraka. Funga mguu, toka nje haraka. Funga mguu, toka nje haraka. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka kwa jina la Yesu. Kazi zako zote, umeshika tumbo hili na uzazi, umeshika mgongo huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haraka, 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 achia, haraka, achia. Pepo na zote, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Pepo na zote, toka nje haraka. Wewe pepo, naachilia moto juu yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, mtu anafunguliwa, naachilia moto, mtu anafunguliwa, naachilia moto, mtu anafunguliwa, naachilia moto, mtu anafunguliwa. Toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nje, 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 nje. Uliyeshika tumbo, uliyeshika mgongo, uliyeshika mabega, uliyetumwa kumwangamiza, umekuja kumsababisha ajali,
Anguke kwenye gari, anguke na ajali, afe kwa jina la Yesu. Pepo ajali, haraka, achia maisha ya mtu, toka ndani haraka, kuanzia wewe mgonjwa utoto wa kichwa, popote mliposhika, moto wa Bwana uko juu, moto, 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 moto Bwana uko juu, moto Bwana uko juu, moto Bwana uko juu. Mkuu wa dunia hii yuko hapa, mkuu, mfalme wa mkuu wa wafalme wote wa dunia yuko mahali hapa. Toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi zenu zinaharibiwa. Pepo mahaba, pepo mahaba, pepo kuharibu mimba, pepo la utasa, toka nje haraka. Pepo wa mahaba, pepo wa utasa, toka nje haraka. Achia haraka, achia nyota yake haraka, achia, unaweza kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, achia, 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 achia haraka, moto wa moja, achia, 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 haraka, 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 achia haraka, toka nje haraka,
Moto wa Bwana uko juu, moto wa Bwana uko juu.
chini haraka, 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 achia haraka, achia haraka,
Wahudumu kaa nyuma watu hao.
achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa jina la Yesu Kristo, haraka, moto, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia haraka, achia haraka, watu, achia haraka, achia haraka, toka nje haraka, toka nje haraka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo namna zote hamna uwezo, toka nje haraka, toka nje haraka, toka, toka nje haraka,
Moto wa Bwana uko juu, moto wa Bwana uko juu.
chiria moto, toka nje haraka, toka, toka nje haraka, toka nje haraka, chiria, chiria haraka,
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
moto, moto. Pepo, wahudumu kaa nyuma, wahudumu, chiria mtu, chiria mtu, wahudumu kaa nyuma. Pepo na mamlaka, toka nje haraka, chiria, achia mama, achia, chiria maisha, chiria maisha, chia haraka, chia haraka, chia haraka, chia haraka, chia haraka, chia haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu.
Moto wa Bwana uko juu.
Moto, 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 moto Bwana mwenyewe, chia maisha. Toka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje haraka, chia maisha mtu, chia maisha mtu.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Moto wa toka nje, toka nje, toka, toka, toka haraka, toka.
Shiria, shiria, shiria maisha ya watu hao. Shiria maisha ya watu hao.
Sheria, toka nje haraka, sheria, sheria haraka, toka nje haraka, toka nje haraka,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu. Toka
Ya mimi.
sheria, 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 Kana uweko huru kwa jina la Yesu. Simama juu kila mmoja, weka mikono yako juu. Kwako Kristo Yesu ambaye ni mkuu wa wafalme wote wanaotoa haki. Unatoa haki, unatoa uhuru, unafungua zaidi ya wafalme wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi mfungue mmoja huyu aliyekuja hapa akiwa amefungwa, aliyekuja hapa akiwa ameonewa, ameshindwa kufanyiwa hukumu yake sawasawa. Katika jina la Yesu, funguka na uwekwe huru. Funguka mahali ulipo, funguka kila mahali uliposhikwa, umeteswa, umeonewa, umekandamizwa, katika jina la Yesu. Umeambukizwa virusi vya ukimwi, ewe virusi vya ukimwi, funga mguu, toka nje haraka, mwachie mtu huyu. Amekutana na mkuu wa wafalme wa dunia, anafanywa haki, anaponywa, anafunguliwa. Kutoka kwenye tumbo, kansa, funga mguu, toka nje, mwache huru mtu huyu. Mtu ambaye anasikia maumivu kwenye mkono wake wa kushoto karibu na bega, katika jina la Yesu, funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru. Pepo alama zote majini waliokaa kama nyoka ili kuonea watu wako, katika jina la Yesu ninang'oa, ninaharibu, ninateketeza mipango yako yote na kuitupa nje. Pokea uzima, pokea afya, namna yote ya kazi yako iliyoharibika, biashara iliyoharibika, katika jina la Yesu pokea kufunguliwa, pokea baraka, kazi yako irejee katika hali yake nzuri. Ulikuwa unahitaji mtaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa mfalme mkuu wa dunia hii, kwa jina la Yesu, mkuu wa ufalme wa dunia hii anakupa sawasawa na kuhitaji kwako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka, pokea ushindi, pokea amani, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ulikuwa huwezi kula hiki, kula kile, nenda kale. Ulikuwa huwezi kufanya hiki na kile, fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kutembea, simama pale ulipoanza kutembea, utashangaa unatembea. Mungu akubariki sana. Kama wako watu wachache wa kushuhudia, wanaweza kukimbia hapa.